Katika pumzi hiyo ni kwamba vita dhidi ya uongozi wa Mlima Kenya vinawakabili naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, huku wakitishia kusambaratisha chama cha UDA katika eneo hilo. Haya yanajiri baada ya kundi la viongozi wa Kenya Kwanza kumpigia debe Ndindi Nyoro kuwa ndiye anayefaa zaidi kumrithi Rais William Ruto. Mwakilishi mwanamke wa Murang'a Betty Maina alipuuzilia mbali na kuwataka kukoma kuwachanganya wapiga kura wa eneo la Mlima Kenya. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Tuunganishe mlima, si ndio?
Naibu Rais Rigathi Gachagua ameonekana sana katika maeneo tofauti ya Mlima Kenya akikutana na kuwashawishi wafuasi sugu wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika juhudi za wazi za kuziba pengo la uongozi wa kisiasa lililoibuliwa na kuondoka kwa rais mstaafu.
The senior most leader that we have at the moment in the Mount Kenya is none other than His Excellency Rigathi Gachagua, who is the deputy president. So we will all be anchored under that umbrella.
I think leadership rubbed off Uhuru Kenyatta to Rigathi Gachagua. It's time now for him to continue shining on that stage.
Sasa vita vipya vya kudhibiti siasa za Mlima Kenya vinapamba moto, vikiwakutanisha wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua na wale wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Wiki jana, seneta wa Murang'a Joe Nyutu alisema kuwa ni zamu ya Murang'a katika hafla iliyoandaliwa na Nyoro katika eneo bunge lake la Kiharu na kumuidhinisha kama mrithi wa Rais William Ruto.
Sisi kama wana Murang'a tunayo imani na twaweza kwamba siku moja tuweze na sisi kumpata rais wa Jamhuri ya Kenya kutoka huku kwetu Murang'a, na huyo jamaa yuko hapa pamoja nasi, jina lake Ndindi Nyoro, na hiyo ni wakati Rigathi akimaliza.
Huyu Ndindi Nyoro ameonyesha Wakenya kwamba uongozi haipatikani kwa mwili ama kwa tumbo, lakini uongozi inapatikana kwa kichwa ambayo Mungu aiweka ndani yake hapo.
Mwakilishi mwanamke wa Murang'a Betty Maina aliwapuuza wanaomuunga mkono Ndindi Nyoro akisema Rigathi Gachagua bado angali msemaji na kiongozi wa Mlima Kenya. Aliwataka viongozi kukoma kuwachanganya wapiga kura wa Mlima Kenya.
Nyinyi bado mko nyuma ya Rigathi Gachagua, mnampenda kabisa. Mimi niseme hapa Mount Kenya kiongozi ni Mo, na tukimpea kiongozi wetu heshima atapewa heshima hata national level. Mimi niombe watu wa Mount Kenya, hatuna wakati wa kuenda kusupport watu wengine ama kugawanisha support yetu. Sisi we are all rallying behind the deputy president Rigathi Gachagua.
Kuna madai kwamba mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hahudhurii kamwe shughuli za naibu rais Rigathi Gachagua katika eneo la Mlima Kenya isipokuwa kwa uwepo wa Rais William Ruto. Margaret Kimathi, NTV.